Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada khalqa al-insani min tin. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum ibadallah wa bi nafsi taqwallah, kama qala ta'ala fi kitabil mubin: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكن لم تسكن من بعد إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى إلا يؤتي وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Ndugu Waislamu, tusikie haya maneno ili mjue Mungu alikuja na sheria. Tumeanza na hii walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wacha Mungu wa kweli ni wale hawamuombi Mungu na Mungu mwingine wa kichawi. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, hawamwagi damu wala kuua nafsi iliyoharamishwa na Mungu ila kwa haki. Wala yaznuni, na wala watu hao hawafanyi zinaa. Tena akasema Mwenyezi Mungu, waman yafalu dhalika yalqa athama, watakayefanya haya tutawakutanisha na makosa yao. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, tutawazidishia adhabu nzito siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, tutawaingiza kwenye mashimo ya jahanamu marefu marefu. Mungu anasema ni mahali pabaya sana pa kufikia binadamu, kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kumwaga damu ya mtu, kwa ajili ya kuabudu Mungu sio huyu, na kwa ajili ya zinaa. Sasa hapa ndio tushikilie sasa, maana zinaa leo hii na nyimbo ndiyo maji ya kunywa, au sio Waislamu? Leo zinaa, yani kumpa mkono mwanamke ukamshika na kukandamiza kandamiza, hii ndiyo show ya leo, au sio? Na wanawake kupiga piga kelele, sauti zinasikika, hii ndiyo show ya leo. Hebu tumuulize Mungu ndani ya Qur'ani, aliwaambia nini wanawake wa Mtume? Sikiliza shehe. Mungu anawaita wanawake wa Mtume kwa jina la heshima ya mume wao. Anawaambia, ya nisaa nabii, nyie wanawake wa Mtume, lastunna ka ahadin minan nisaa, nyinyi sio kama wanawake wa kidunia. Inni takaituna, mukitaka kuwa wacha Mungu nyie wanawake wa Mtume, fala takhadhana bilqawli, msilainishe sauti zenu wakati mnapoongea na wanaume ambao sio waume zenu. Kwa nini? Mungu anasema fayatama alladhi fi qalbihi marad, watakuja kupata tamaa wale wanaume wenye maradhi ya zinaa kwenye roho zao kwa kusikia sauti za wanawake zimekuwa laini. Uongo shehe? Haya maneno unajua hayakuandikwa na BBC. Nisikize vizuri. Sasa muangalie mke wako anachekacheka tu. Wewe unafanya kazi ya polisi, rafiki yako polisi anaitwa Dickson. Anakuja nyumbani anamkuta Zulfa. Zulfa, habari ya siku nyingi? Ah, nzuri. Anatoa sauti, anaongea na Dickson, sauti ya kulainika. Dickson anapiga hesabu, huyu dada sauti kama ni laini hivi. Je, nikirusha ndoano inakaaje? Hujauliza mke wako? Ni Qur'ani, unajua utakasirika. Sikiza, nairudia. Mungu anamwambia wanawake Mtume, ya nisa nabii, nyie wanawake wa Mtume, lastunna kaahadi mina nisaa, nyinyi sio kama wanawake wengine wa kidunia. Ili takaituna, mkitaka kuwa wacha Mungu, fala takhadhana bilqauli, msilegeze sauti zenu na kuzilainisha wakati mnaongea na wanaume ambao sio wenzenu. Kwa nini? Fayatama alladhi fi qalbihi marad, watakuja kupata tamaa wanaume wenye maradhi ya zinaa mkisikia sauti zao zimekuwa laini. Wa qulna qawla ma'rufa, ongeeni maneno mazuri na sauti nzito isiyompa welcome yule anayekusikiliza. Mke wako alifanya hivyo? Si nikuulize, anavaaga buibui fake ya kwenda kwenye harusi, na leo harusi leo ni fake.
Unajua hatuoi vile Mtume alisema. Unasikia Waislamu wana vitu vitatu. Kabla ya harusi wanaandaa kadi. Kadi ile imeandikwa na gold cover. Ile kadi ina thamani kubwa. Bibi harusi na bwana harusi wamewekwa pale, wamekumbatiana hivi. Hawa ndio wataoana tarehe 22 mwezi wa Januari. Tunakupa hii kadi uje. Au sio? Halafu jambo la pili, baya Waislamu wanalifuata kwa makafiri, wanaunda kinaitwa ni kitchen party. Hiyo ndio kafiri. Alafu ya pili mbaya zaidi, kuna kitu kinaitwa send off. Waislamu wanafanya mbaya kabisa. Unakuta mtu ana miaka 50 anasema leo kwangu kuna birthday yangu. Mtume akufanya unafanya wewe. Wewe si ni fala tu. Kisa ni nini? Nilimaliza university, nilisikia wenzangu, hii dini haiendeshwi kwa kusikia, inakwenda kwa Qur'ani na hadithi ya Mtume. Ndio sheria, au sio sheria? Send off ni nini? Kitchen party ni nini? Kadi ya harusi ni nini? Mtume alimuozesha Fatuma mtoto wake kwa Saidina Ali, aligawa kadi, alifanya kitchen party, alifanya send off. Wewe unatoa wapi? Sheikh, usiwe mjinga sheikh. Usifikiri kila kinachotoka Ulaya kinafaa, au sio? Wale wa Ulaya wanakwambia kunywa family plan, usizae sana, maisha ni magumu, watoto wengi ni maskini. Wanasema hivyo. Qur'an inasemaje? Na wewe unakuwa fala, unakwenda kununua family planning chemist. Nipe bana. Unaambia Fatuma mke wangu meza hii. Wewe na family planning inaleta cancer, inaleta pressure, inamfanya mwanamke anakuwa na kitambi kisichoeleweka. Ana kitambi tu, ana kitambi tu. Unatoka wapi dada na wewe unakula sukuma wiki ya chumvi? Kumbe ni family planning. Uongo sio? Na mambo mengine mengi siwezi kuyasema sehemu ya family planning. Hiyo ni mbaya, acheni. Tumeelewa Waislamu? Na muziki, vijana acheni muziki. Ngoja tulete hiyo aya, tusiongee na Kiswahili. Unasikia shehe? Vile unaona nguruwe ni haramu kuliwa, hata muziki ni haramu kusikiliza, hata kununua CD. Choma kama unayo leo, kama una imani. Lakini najua huwezi kuchoma, maana ndio nini freedom yako. Au sio bwana? Hata kwenye toni ya simu. Unajua Mtume alisema ukitaka kujua tabia ya mtu muangalie rafiki yake. Mashehe leo akasema ukitaka kujua tabia ya mtu sikiliza simu yake kipigiwe inaliaje. Utajua tumemjua. Au sio? Au sio? Simu yako hivi italia ndio tabia yako. Au sikiliza sema yako ndio. Maana simu inapigwa inatokea girlfriend tena amevaa chupi yuko swimming pool. Huyo ni kijana wa Islam.com na amekuja kuswali hapo. Huyo ni fala. Lazima tuyaseme kwa uchungu sana. Tunataka kuokoa vijana. Tunataka kuokoa vijana. Tumeelewana Waislamu? Sikiliza mzuri Mungu anavyolani muziki. Anasema hivi. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabili bighairi ilmi wa yattakhidha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Hiyo ni aya. Anasema kumetokea watu wanaoiambia kinyimbo wanaopoteza na hawana elimu ya Mungu, na hawa watu watapata adhabu kali kabisa. Tena Mungu asema wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma ka'anna fi udhunihi waqra, wakisoma aya zetu wanajifanya viziwi wasikii, wanazikataa. Sasa wewe utasikia nini muziki? Tena hii ni sura Luqman aya namba 6 na 7, ukafungue vizuri. Ukienda kwenye sura Israili aya 63 juzuu ya 15. Hii ni sura Luqman juzuu ya 21. Mwenyezi Mungu anasema tena pale alimtaja shetani kabisa, ndio mwimbaji mkubwa duniani. Au si ili ujue nyimbo ni mali. Ngoja kabla sijasoma hiyo nikuletea hadithi ya Mtume. Mtume alisema la tasma'ul ghina, msisikilize nyimbo, innal ghina sautu shaitan, hakika ya nyimbo ni sauti ya shetani. Si ni Mtume anasema? Mtume ni mwanasiasa, anakuwa Mungu. Alafu Mtume akasemaje? Yasmaul Qur'an, sikilizeni Qur'ani, innal Qur'ana, hakika ya Qur'ani sautu Rahman, sauti ya Mungu. Wewe unasikiza Bengale, Bongomani, Diamond ya Waislamu ni mshenzi mkubwa na Kamili yuko Kampala. Au sio? Waislamu watu wa ajabu sana. Ngoja nikuoneshe ili ujue Waislamu watu wa ajabu. Kule Lodwar Diamond wa Dar es Salaam alikwenda. Alipiga mziki usiku saa 2 mpaka saa 11 alfajiri, Alipewa my friend milioni 15. Thank you my friend, welcome come again. Goodbye. Milioni 15. Sisi tunaendaje kutangaza dini leo hata 2000 hatupati. Chameleone anachukua milioni 15 saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri anaondoka. Tena anaambia usipande ndege na mizigo na vyombo vyako vya muziki. Panda hii car coffee table itakufikisha Dar es Salaam, vyombo vitakuja ndege special. Mbona mimi sijaambiwa msaafu utakuja special? Hao ni Waislamu. Na wapeni example nyingine. Kule Kongo kwenye mji unaitwa Bukavu walichanga pesa kumuita Chameleone kutoka Uganda. Tumechoka miziki ya Kikongo, tunataka miziki ya Afrika Mashariki, tunamuimport Chameleone. Walichanga dola 40,000 kama fair bus. Wewe uliwahi kumchangia hata shilingi 500? Kwanza nikikusemesha unakaa pale unaanza kusema unaona wapi? Unaona wapi? Sasa ngoja nikushangaze. Chameleone alitumia $40,000, alipanda ndege kwenda Bukavu kuimba tu. Na alipiga mziki siku ngapi? Siku tatu ndani ya hall. Kiingilio pesa ilikutana kwa siku tatu ni dola 450,000. Akaambia hii ni ya kwako. Alafu akachanga 150,000 kama ya asante. 450,000 ukiongeza na 150,000 dola inakuwa ngapi? Hiyo aliondoka nayo shetani alikuwa akiimba. Mtume wa Mungu alikwenda Madina, hakuna mtu alimuita. Na Waislamu mko na hizi visa mnavijua, na hela zimelala benki, dini ya Mungu inakufa. Imamu huyu hapa amekaa miaka 50 leo, hata mtu mmoja ajitokeze, basi Abdul Karimu, hii bodaboda utakuwa unakwenda hata Yemeni, ilishindikana. Alafu mnakaa tutakwenda peponi. Ni kwa mama yako, ni kwa mama yako. Ploti zinanunuliwa, tunajenga magorofa. Imamu hata ana baskeli ya mfupa ya tangu Kenyatta ndio anayo hiyo. Na nyinyi mnasema mashallah, huyu ndio imamu. Wewe acha ujinga wewe. Hii dini haiendi bila hela. Pale wazungu walisema money speaking, ni dini bila hela hii. Tena hii dini haitaki hela, inataka hiyo roho yako itoke uende ahera, hii dini iinuke. Uongo shehe? Ukisoma Surati Tauba, Mungu anasema we have to shed our blood in order to be free. Si aya ya Surati Tauba hiyo. Tena Mungu anasema if you want to succeed, Muslim must be ready to die for our religion. Surati Tauba aya namba 111. Hii aya imeota mkungu ndani ya msahafu, hakuna mtu anayesoma leo. Au uongo shehe? Hii aya ipo kwenye msahafu imekaa kama takataka. Mtu akiangalia hiyo kusema leo. Sasa niseme nini? Ndugu zangu Waislamu, wacha nimalize hotuba yangu, na hii ndio hotuba yangu ya mwisho ya goodbye Mogotio. Kwa hiyo baada ya siku tatu nne tutapoteana kukutana tena. Tuna mgeni anaitwa Bibi Harusi anakuja, anaitwa mwezi wa Ramadhani tarehe 12 mwezi wa pili mwaka ujao. Huyo bibi harusi atakuja. Anakuja na vitu vingapi? Au sio? Anakuja na njaa, usiogope. Alafu anakuja na Qur'ani somo sana. Alafu anakuja na swala inaitwa tarawehe. Huyo bibi harusi anakuja hiyo zawadi. Zawadi nyingine anakuja nini? Anakuja na kiamu laili imepangwa na Lailatul Qadr. Huyo bibi harusi ni mbaya kweli? Eti huyo bibi harusi ni mbaya jamani? Anakuja na njaa. Spaghetti, breakfast, lunch, my friend, stay away. Usicheke. Umesikia bwana? Alafu mchana soma sana Qur'an. Wale mabingwa wanasoma. Ili rahimahullahu taala alikuwa anasoma misaafu mara 60 ndani ya Ramadhani moja. Wewe unasomaga mingapi? Wewe umekula daku, umesinzia, umefuturu full tanki, huna wasiwasi, tarawih kushinda, Ramadhani inakwenda na kuacha zero na inakukuta zero. Bibi harusi huyu jamani. Tena Mungu anakuambia la'allakum tattaqun. Huyu bibi harusi akishaondoka anawapeni hutuba, anawaachia uchaguzi pia hamtaki. Na ninapenda kusema mtu usifunge Ramadhani na Kristina, usifunge Ramadhani na Joyce, msilimishe, funga naye ndoa, hataki mwambie goodbye, au sio? Kwa kumalizia sasa tu, poleni kidogo, tunamalizia na Christmas.
Vijana nisikizeni vizuri. Kama una kadi ya Krismasi chonga haraka na ukae kimya. Ukienda kwenye Krismasi hivi, ukirudi jioni, njoo imamu akusilimishe, umekuwa kafiri.
Takbir.
Sio mimi ninasema, ngoja nikuletee aya. Mungu anasema waqalu takhadhu rahmanu walada, na wale waliosema Mungu ana mtoto wa kiume, laqad jitum shay'an idda, wamekuja na jambo baya la kumuudhi Mungu. Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hada. Kwa hasira za Mungu mbingu inataka kuchanika, ardhi inataka kupasuka, milima inataka kuanguka. Andau walada, kule tukusema Mungu ana kijana wa kiume. Alafu Hussein unakuta Hussein anakwenda Krismasi, anaalikwa na Samuel. Alafu Samuel anamwambia Hussein, unajua nyinyi Waislamu mnajua kupika pilau vizuri, nitakuwa na wageni wengi, basi mwambie mke wako aje asaidiane na mama yangu kupika pilau ya Krismasi. Na wewe Hussein ukiwa fala unakuja kumwambia mama Hussein, nenda kwa John, kesho kuna sherehe. Wewe wanawake mnisikie vizuri, hiyo nimeipitishia, ina mambo mengi sana. Narudia kulisema hili la wajane kuolewa. Balaa zimetokea duniani, vifo vya ghafla, magonjwa ya kupooza, umasikini katika jamii. Ukitembea miji zile state za Waislamu Afrika Mashariki, ukienda Bungoma Majengo utakuta Waislamu masikini. Ukienda Nakuru, ukienda Kisumu Majengo Kaloleni, ni watu wa shida. Ukienda Tanzania Arusha Majengo, watu yani sehemu zote zinaitwa Majengo, zina Waislamu wengi, alafu watoto wa zinaa ni wengi, umasikini hauishi. Ukienda Kivu, ukienda Nakuru kule chini hivyo hivyo. Ni nini? Ukienda Kibera Nairobi ni hivyo, ukienda Majengo Kiorani Mombasa ni hivyo hivyo. Hivi tuna nini na kitabu ni kizuri hichi? Watoto wa zinaa ndio wengi. Ukienda kwa wewe mtoto wa zinaa unaambiwa huyu asitoe ruhusa, si baba yake, kuna mjomba. Na ndiyo Mtume alisema watoto wa zinaa wajomba wao ndio watawaozesha. Wewe unakuja kuozesha, wewe ni nani? Wewe ni fala. Kwanza ulioa, si ni mjinga, unafuata kuoa ndio umepona. Tumeelewana Waislamu, chungeni sana. Wale malaya wakubwa kule Ulaya, kina Princess Diana, wazungu wale, wakina Monica Lewinsky, wazungu wao, hao ndio malaya wakubwa. Angalia dunia inavyopendana. Siku ile Princess Diana anakufa, Amerika na Uingereza zilipeperusha bendera za mlingoti, eti amekufa dada mmoja mzinifu wa dunia. Na Afrika zikafata, tunawaheshimu wakubwa. Wakubwa gani? Sasa mimi nimemalizia hapa. Vijana waweni, mlioa na mke mmoja muongeze, na wajane waolewe, ni amri ya Mungu. Surati Nur namba 31, kasomeni hiyo aya. Ni moja tu, msahafu mzima, kuna nyingine, na imetafsiriwa kwa urefu na ikaeshewa hapa, sheria yake ikafafanuliwa. Mjane anayeolewa ni yupi? Na wewe ukitaka kumwoa mjane usiogope maskini, Mungu atakuruzuku. Mtume alioa wajane na wajane walikubali, waume zao walikufa vitani, na Mtume alioa mpaka namba ikaisha. Aliwapa maswahaba kawaambia, hawa tumewateka vitani, waume zao walikuwa makafiri na hawa Muslimu, waoeni. Waliolewa. Mbona wakisema ni ya aibu ndogo ndogo, wewe uliitoa wapi? Mungu atufungulie leo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أصحاب الكرام خصوصا منهم الخلفاء السابقين سبيل سيدنا أبي بكر وعمر الفاروق وعثمان جمع القرآن وعلي المرتضى وتابعين هدى وعلى بقية وأنواع على أجمعين يوم الدين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على والأموات. رب اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا. ربنا تقبل الدعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي ولكل إنسان. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.